Well, hello guys, mambo vipi? What's good yo? Happy New Year, heri ya mwaka 2024 for everyone. Thank you for keeping supporting us as kama Bongo Plus TV. By the way, today of course nafahamu leo ni tarehe 1, jana ilikuwa ni mkesha, so mambo yalikuwa ni mengi mengi kweli kweli. So one of the thing ambayo imetrend nikasema anyways, wacha nikusogezee hili, ni kuhusiana na show nzima ambayo ilifanywa pale Warehouse jana, ambapo ilikuwa ni show ya mtu mzima Marioo aka Buddy. Yeye alikuwa anafunga mwaka na kufungua pale pande zile. Of course mengi yalitokea, tunafahamu show za Marioo jinsi zinavyokuwa. Yes, unyama ni mwingi, lakini pia in spite of Marioo kuwepo pale, mtu mzima Nandy aka the African Princess pia alikuwepo pale kwa ajili ya kushow love na kumsupport kaka yake Marioo. So moja kati ya kitu ambacho kimetrend kuhusiana na hiyo video ambayo umeiona hapo sasa hivi kwenye screen yako, kuhusiana na video ya Nandy alivyoanguka on stage na kupoteza fahamu. I don't know aliteleza au ilikuwaje, lakini pia huwa inatokea hizo mostly, yes, kwa mtu msanii kuanguka on stage and something like that. Tumeshakuona Zuchu, wasanii wengine wakubwa wakubwa kutokea pande za Plus One and something like that. So kupitia katika Snapchat ya The African Princess Nandy alikuja kupost later on na kusema kwamba alhamdulillah anaendelea vizuri, lakini kilichomkuta jana ndio hicho, kwamba aliflow, alianguka pale jukwani na akawa amepoteza fahamu. So tunasema too bad kwa Nandy, lakini pia tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu quick recover na kuendelea na majukumu yake kama ya kawaida na siku zote, au unasemaje? Tuambie hapo chini kwenye comments. By the way, jana ulikuwepo wapi? Umeuanzia wapi mwaka mpya?
Kama nina sura yako ndo nafanya mwenzangu jidai, siringelokupe naye kusika takuja kudai.
Just tell us, tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz, ladies and gentlemen, na hii ni Bongo Plus TV.
Sina thamani minokia ya zamani.